Jinsi ya kusubscribe: angalia chini ya video hii, mkono wa kulia, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha malizia kwa kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umejisajili na utapata ujumbe kila tunapoweka filamu mpya.
Mume wangu.
Naam.
Sasa mbona unaondoka asubuhi asubuhi mapema yote hii na wakati unajua kabisa mume wangu? Eh?
Mke wangu, nimeshakwambia mimi sina hela. Isitoshe na mambo mengi ya kufanya.
Sawa mume wangu, na mambo mengi ya kufanya. Lakini unajua asubuhi lazima uache chochote hapa nyumbani, hata tukanunue hata unga kidogo, eh? Sasa ukiondoka na hii hali nilokuwa nayo inakuwaje?
Hayo mambo mengine bana yatajulikanaga baadaye. Sawa? Mimi nakwenda kwenye shughuli zangu, nikafanya shughuli zangu huko, labda naweza nikaokota 200 300 nikaleta hapa mkapata za matumizi.
Lakini mume wangu unaofanya sio vizuri.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo? Mzima.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Baba, hela ya madaftari shuleni.
Mimi sina hela. Kwani mimi ndio niliowapeleka shuleni?
Mume wangu. Mume wangu, unaajibu hivyo watoto na kati wewe ndio baba wa familia. Kweli?
Nimeshasema mimi sina hela.
Baba, lakini unavyofanya sio vizuri.
We, unasemaje? Nani anayekupa jeuri hiyo? Au mamako ndo anavyokufundisha? Sitaki kusikia tena upuuzi kama huo. Aliyewapeleka shule ndio atakayewalipia hizo hela mnazohitaji.
Lakini mume wangu, unajua umebadilika. Unavyoambiwa maneno sio vizuri kwa watoto. Unawafundisha nini watoto? Jua wewe ni baba wa familia.
Nasema hivi, wewe ndio unaweza ukawalipia hizo hela wanazozihitaji. Na nimesema kuanzia leo sitaki mniambie masuala ya madaftari, sitaki mniambie masuala ya michango, na wala hela ya chakula nyumbani sintoleta na wala sintoacha tena.
Lakini mume wangu, mume wangu, mume wangu unaofanya sio vizuri kabisa mume wangu. Na kati unaona kabisa mimi na hii hali ninayo nitatafuta wapi mimi hela ya chakula kweli? Wanangu, simple. Nendeni shule wanangu. Sawa? Kila kitu nitaweka sawa. Umesikia? Na madaftari nitawanunulia eti. Sawa watoto wangu. Haya, kimbieni mwisho. Kwa kweli haya maisha. Sawa.
Sasa naomba uchukue hii pesa, nafikiri itakusaidia kidogo kwa matumizi.
Maganga, hiyo pesa ndogo nanipa mimi, niipeleke wapi? Kumekucha sasa hivi. Saluni sijaenda, yangu ya muhimu sijafanya. Shilingi 10,000 sitaki.
Lakini mbona siku nyingine huwa nikikupa huwa unaridhika? Leo siku moja tu ndugu yangu.
Ah, kwa sababu mimi nishazoea kila siku umenizoesha kwa unanipa vidogo napokea naridhika. Mkeo kule umemwachia pesa nyingi ya kutosha. Kifupi sitaki, kaiongeze hela ndio uniletee. Nimechoka ila ndogo sitaki.
Sikia nikwambie. Mimi yule mwanamke sijamwachia hata 100 na sijui leo watakula nini. Naomba uchukue. Naomba uchukue mpenzi wangu. Nitakuletea tena zingine baadaye.
Mm.
Mimi sitaki Maganga, sitaki.
Naomba uchukue.
Usipoleta
Wewe tena. Eh? Yaani kwako ndo nimefika ndugu yangu. Yaani naomba niseme hivi. Naomba nichukue shilingi 1000 niweke kwa ajili ya nauli kuniwaisha ili niwahi kurudi. Naomba uchukue hizi.
unaipunguzaga tu. Eh?
Mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, sioni mwingine wa kufanana na wewe, nitalienzi penzi letu, sitokuacha hasilani.
Bwana Maganga mimi sitaki.
Basi baadaye nitakuletea zingine, sawa?
Haya, haya. Uniwaishie hivyo.
Haina shida.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante za size.
Ah, salama tu za kwako.
Salama.
Ah, nzuri. Karibu, nikusaidie nini?
Kaka, mimi nina shida.
Shida gani?
Naomba nikope nyanya pamoja na kitunguu pamoja na dagaa.
Dadangu, mbona nipo wakati mgumu sana. Yaani biashara yangu yenyewe ndio sasa hivi nimeanza kufungua kwa sababu nilikuwa sipo. Umeona? Alafu unakuja unasema kwamba unataka dagaa dadangu. Dagaa hizi zina siku tatu dadangu, sijaziuza.
Kaka, naomba unisaidie. Mimi nitakurejeshea jioni. Sio kama napenda. Nitakurejeshea kakangu. Sipendi, lakini na lazima nitafanyaje?
Lakini dadangu, kumbuka kama mimi nakudai. Na una madeni makubwa sana. Kipindi cha nyuma nakumbuka ulikuwa unakuja unakopa hapa. Kila siku unakuja unakopa na kusaidia. Kila siku unakuja unakopa na kusaidia unaenda. Lakini sasa dadangu, madeni yamezidi. Kiukweli kwa leo utanisamehe tu dadangu, umeona? Cha msingi wewe nenda, kuna magenge mengine hapo mbele. Nenda kajaribu. Kwa leo dadangu utanisamehe tu. Sawa?
Sawa kaka. Lakini jua mimi ndo kimbilio langu kwako wewe.
Sasa dadangu, naona sana unataka kunilazimisha. Unataka nitumie nguvu. Umeona? Kwa sababu mimi nakueleza kistaarabu hutaki kunielewa. Nimekwambia hivi dadangu, siwezi nikakukopesha. Kiufupi kuna magenge mengine hapo kule unaweza ukaenda. Mume wako yeye mzee Maganga huko kuto kunywa pombe, kuto kunywa pombe. Ajali kama unajui kama kuna familia hapo.
Sawa kaka. Nimekuelewa na mimi ninafahamu kama ni biashara. Kama nilivyokuambia, yani sio kama napenda. Inanilazimu. Basi sawa.
Unaweza tu ukaenda. Unaweza ukaenda tu. Unakuwa ni wadada wengine bwana. Yaani hata waangalia nini. Waangalie. Na mtakuja kufa. Tegemea tegemea tu mananili wauza magenge. Shauri lako.
Wangu, una akili timamu kweli? Maana umeona haitoshi mpaka uletee mwanamke mwingine humu ndani tena ana mimba. Hivi utaniambia kipi labda nikuelewe leo mume wangu?
Nakukwambia ni kitu kimoja tu na utanielewa. Huyu mdada yupo hapa kwa sababu ya msaada wangu tu. Nimemtoa huko njiani alikuwa kaanguka. Hakuna kingine.
Kwani mume wangu watu wangapi wamepita kwa barabarani? Wamempita wangapi? Leo umejifanya baba huruma, si ndio? Wakusaidia hadi watu. Ndio.
Sasa mke wangu, hivi watu wote wakifanya kama hivyo unavyotaka wewe, yaani mfano mimi nikamwacha na mwingine akaja akamwacha, unategemea atasaidiwa na nani hapa? Ha?
Hata kama mume wangu. Hivi una akili timamu kweli wewe?
Pole. Pole.
Nyie kina nani kwanza?
Dadangu upo hapa kwa sababu ya msaada. Sisi binafsi yangu mimi hapa nimekuokota huko njiani ulikuwa umeanguka. Pole sana.
Asante. Nashukuru sana. Ila nilikuwa naomba niruhusu tu niende.
Sawa. Lakini ningekusindikiza ndio ingekuwa vizuri zaidi. Japo sijafahamu naishi wapi.
Mimi naishi sehemu ya karibu na mwambao. Ni jirani tu na mwambao.
Lakini ningekusindikiza ndio ingekuwa vizuri zaidi.
Sawa. Kwa sababu na muda mrefu nimeondoka nyumbani. Afu nimeacha mlango nimefunga. Na isitoshe watoto wangu wako shule. Kwa hiyo naomba niende kakaangu.
Sawa, naomba nikusindikize basi.
Yaani leo ama kweli. Hivi mwanaume wewe? Eh? Una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani utakapogundua mguu wako hapa na huyo mwanamke wako, na nakwambia hivi, usirudi. Anaruka huko huko. Umeelewa? Yaani sasa nitakuona hadi huko huko leo. Yaani wewe unajua mimi ndo nani? Ukirudi hapa.
Mama. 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 Mdogo wangu mimi na njaa. Sijui mama ameenda wapi.
Mwenye na njaa.
Mama atakuwa jenda mbali. Atarudi tu. Sijui amepika. Mama.
Sawa watoto. Za shule. Kaka, hii ni familia yangu.
Sawa.
Huyu wa kwanza anaitwa Tausi, huyu wa pili anaitwa Simple.
Sawa.
Karibu sana nyumbani kaka. Jisikie upo kama kwako.
Mimi nashukuru sana, lakini pia nashukuru kuwafahamu.
Na mimi pia nashukuru kwa msaada wako.
Usijali. Unajua wanadamu yapaswa tusaidizane.
Ni sahihi unachokiongea. Basi tusisimame hapa njiani, tuwe tukakae pale hata kidogo, unywe hata maji ya kunywa angalau.
Natamani iwe hivyo, lakini sasa majukumu yananibana. Sawa.
Basi sawa. Ila kwa muda huu kwa sasa hivi na hali ilivyokuwa ngumu, kwa lazima ukimbizane na muda.
Kabisa.
Lazima uchakalike. Basi sawa. Mimi nikuache uende kakaangu.
Chochote kitu.
Asante sana kaka. Mungu akujalie.
Usijali.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Haya. Twendeni wanangu. Umefika muda mrefu sana.
Maskini wanangu, koleni. Tausi, mimi sijapika nao. Sawa. Yaani hapa cha msingi mwanangu, japokuwa hujavua hizo nguo za shule, uende ukachume matembele pale. Sawa? Simple baba. Nenda kanunue mkaa 500. Usikia wanangu? Inuka basi shule. Leteni hayo maji tunayo tu watoto wangu. Haya na. Unampa kakako kwanza. Watoto wangu, tuleni chakula. Likifika li baba yenu hapa litatoa mineno yake, mtashindwa kula wanangu. Kuleni, natoka asubuhi tujao. Kuleni. Ili mwanaume linagubu sana. Likifika hapa ama linaacha kula hapa. Kweli matonge makubwa makubwa. Linagubu ile lizee likifika hapa. Ehe. Mtaa mzima atajua. Kuleni watoto wangu.
Kamunyangalakane mayo, kamunyangalakane.
Ni baba yenu linakuja sasa hivi. Kuleni hapa hakuna kula sasa hivi. Ikishafika anakuja na mikelele yake kutoka kama vilabuni huko imevurugika, sijui limevurugwa najua lenyewe.
Mwana dereva kamata mbogo, kamunyangalakane. E mwana dereva kamata mbogo, kamunyangalakane. Mbogo, kamunyangalaka. Ehe. Ah, naomba niambie, ninaona mmekaa kwa raha zenu mnakula ugali. Ehe, niambieni aliyewahemelea ugali ni nani?
Wasaidia wema.
Wasamaria wema eh? Mimi unajua nimeondoka hapa sijawaachia hata 100, lakini nashangaa narudi eti nakuta mnakula chakula. Inaonekana wewe mwanamke wewe malaya sana wewe. Tena mpumbavu.
Sawa, mimi malaya. Unategemea unavyoondoka wewe unaacha hata 100 hapa ndani hakuna. Alafu unakuja kuniambia sijui mwanamke wewe malaya. Umeona nifundisha wewe.
Ina maana kwamba unakwenda kwa wanaume zako huko wanakuhonga vihela, unakuja unapika kaugali hapa. Si ndio manake?
Unajua unapoenda sasa umezidi. Unajua umezidi. Umesikia? Yaani umezidi.
Unataka nipungue sasa eti?
Hey. Yaani kila siku unapokuja, unakuja na maneno ya kashfa mbele ya watoto wangu. Unafundisha nini hawa watoto? Ah, bwana unakera, sio siri.
Mama Tausi, tusivunjiane heshima. Nimekuuliza swali, aliyewaemelea chakula ni nani?
Wanahudumia wanaume wenzako.
Unasemaje wewe Mama Tausi?
Unaondoka toka asubuhi hakuna kula wala nini. Alafu unakuja unaanza kunipigia kelele.
Hivi mimi sikuelewi mwanamke. Hivi ina maana kwamba umesimama sasa unataka upigane na mimi, si ndio manake? Eh? Nakuuliza wewe mwanamke, unataka upigane na mimi wewe?
Baba, mwachie mama.
Nakuuliza.
Baba! Mama. Baba, baba. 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 Baba, mwachie mama. Baba, mwachie mama. Baba. Mama. Mama.
Mbavu sana nyinyi. Mletea masuala ya kishenzi kishenzi mimi hapa.
Mama. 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 Mama, amka mama. Mama. Mama.